Mchezo wa ligi kuu ya NBC umetamatika kwenye dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Mgeni wa mchezo ni Simba Sports Club na mwenyeji ni Mashujaa. Dakika za jioni sana, Steven Desse Mukwala akiingia kambani, striker refu kuliko goli, akipiga bonge la heda na mpira kwenda kuzama kwenye net na Simba kuchukua alama tatu muhimu kwa idadi ya goli moja. Ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto wa namna yake kwa jinsi ambavyo ushindani ulivyokuwa mkubwa. Mpenja TV tukaona hapana, tusikae kimya, tumtafute mzee wa data Ramadhani MBWADUKE atupe tathmini ya kinifu yenye hadhi sambamba na vile ambavyo unavyoona vya kimataifa. Karibu sana zungumza naye. Mimi naitwa Diego, picha la kwa Wolverine Trend, Mpenja TV tunazungumza michezo. Kabla sijazungumza na MBWADUKE, nataka nikupe taarifa nzuri kuhusu GSM Water. Bosi kasema kata kiu. Hivi tunavyozungumza kwa sasa, madukani moto unapata maji ya GSM safi na unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata burudani ya namna yake pindi ambapo wanapata mazungumzo baada ya kupiga maji ya GSM. Karibu sana zungumza na mzee wa data, Maalim.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima shehe?
Mimi niko sawa.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Kitambo.
Hakika. Yeah.
Sawa.
Yeah.
MBWADUKE, tumeshuhudia mbunge la ligi kuu leo.
Yeah.
Simba na Mashujaa.
Yeah, yeah.
Mchezo ambao umekuwa unavuta ni kuvute nyingi na dakika za jioni Steven Mukwala kuingia kambani.
Yeah.
Leo ilikuwa ngumu kiasi gani kwa Simba kuwapin Mashujaa na kuweza kutengeneza nafasi za kupata magoli, na goli dakika hizi za jioni limesababishwa na ubora wa Mashujaa ama ni udhaifu wa Simba kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia?
Goli la jioni kwanza nikujibu moja kwa moja ni udhaifu wa Mashujaa kifikra. Kwa sababu Mashujaa walikuwa vizuri leo hii katika mpango kazi wa Mwalimu Baresi ni kuwa timu ya pili kuiacha Simba imiliki zaidi mpira, wao wakisubiri nafasi chache wanazipata washambulie kwa kushtukiza. Ndio ulikuwa mpango wao, na hakika kwa kiasi kikubwa walionekana kufanikiwa kiasi ya kwamba walikuwa wanaona kana kwamba wanaenda kupata pointi, lakini vile vile walikuwa wanatengeneza nafasi chache mno. Mpaka mapumziko kwa mfano, Simba walikuwa wameshapiga mashuti manne, mawili ya kulenga lango, Mashujaa wamepiga shuti moja tu, moja tena la off. Lakini mwisho wa siku ni Simba ambao walimiliki zaidi mpira kama ilivyotarajiwa, walifika mara kadhaa, lakini safu nzuri ya ulinzi ya Mashujaa. Golikipa Johora alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, alicheza mipira kadhaa, lakini walinzi wake kina Baraka Mtui, Abdul Malik Zakaria, baadaye alikuja kutoka aliingia Prosper Kirenge, na viungo wao Yusuf Dunia Lwenge alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana leo hii kwa Mashujaa, na wote wanawasifia kwa jukumu la kiulinzi, kwa sababu Mashujaa leo waliamua wazuie zaidi, washambulie kwa kushtukiza. Simba walicheza vizuri wakiwa kama ndo timu ya kwanza. Muda mwingi wa mchezo ulikuwa unachezwa mpira katika nusu ya pili ya uwanja wa Simba, kwa lugha nyingine kwenye eneo la wenyeji ambao ni Mashujaa. Lakini kilichowagharimu Simba ni mambo kama matatu. Moja, wao wenyewe wale ambao walibahatika kupata nafasi katika chache za kufunga walikuwa hawajazitumia vizuri. Ilimkuta Ngoma katika kipindi cha kwanza, alikuwa kwa chini akautoa mpira kwa Kibu, Kibwa akaupiga ukawa blocked, mpira ulirudi tena ukamkuta Joshua Budo Mutale akapiga acrobatic ukitoka nje. Ni miongoni mwa nafasi zilionekana za kati ya zile chache. Lakini kipindi cha pili mambo yalikuwa hivyo hivyo. Mabadiliko kadhaa Simba waliyafanya, ikiwa kumuingiza Steven Desse Mukwala, wakawa na washambuliaji wawili. Kuna kipindi tena wakatoa tena Ateba, akabaki mshambuliaji mmoja. Miongoni mwa mabadiliko yakamuingiza Jasha Ahua, akaingia Awesu Awesu na kadhalika. Lakini nao Mashujaa nao walifanya mabadiliko kadhaa, lakini ni pamoja na kutoka kwa Abdul Malik Zakaria katika kipindi cha pili kuingia Prosper Kirenge, lakini alikuja kuingia Ulomi Richard. Pamoja na yote, bado ni Simba ndio walikuwa wakifika zaidi na Mashujaa wakifanya kazi ya kuzuia zaidi, wakisubiri kushambulia kwa kushtukiza. Kuelekea mwishoni mwa mechi, ambapo ninasema wao walijiathiri wenyewe kifikra, ni kwamba waliyachukulia kana kwamba mechi imeisha kwa sare. Nilikwambia kuhusu Simba kilichoathiri, nilikwambia juu ya nafasi kutozitumia, lakini la pili juu ya uimara wa golikipa wa zamani wa Yanga Eric Johora. Leo alifanya kazi yake vizuri sana, ukiondoa hilo tukio la mwisho. Lakini pia walinzi wa Mashujaa na viungo wao akiwemo Dunia Lwenge kina Hassan Haji Cheda walicheza vizuri sana katika kuzuia. Lakini mwalimu Baresi miongoni mwa mabeki wake leo kwa mfano alimpanga Gamal Asa. Yeye ni kiungo ushambuliaji, ni mshambuliaji, lakini leo alimpanga kama beki mbili akiamini aendane vyema na walinzi wa pembeni wa Simba. Hapa tunazungumza kwenye upande wake, ni upande anaokuwa alianza nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Simba kuelekea mechi hii, cheza yao mwalimu Fadlu Davids, mabeki wake wa pembeni huwa wanaposhambulia nao wanakuwa kama viungo wa ushambuliaji, wanakuwa nyuma ya washambuliaji vinara, wanakuwa supportive striker. Hapa nazungumzia kwa beki mbili Kapombe akicheza hata Kijiri, beki tatu tunazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala akicheza hata Valentin Nouma. Wanaposhambulia wao wana underlap. Hapa nikufafanulie vizuri. Kuna kitu wanaita ku overlap, ambapo mabeki wanaenda kuongeza mapana ya uwanja apige cross, wanapanda. Ku underlap anapanda lakini haendi kuongeza mapana ya uwanja apige cross, anaingia ndani. Simba Fadlu Davids mabeki wake anawatumia sana kwa mtindo huu. Wao mara nyingi wanapopanda wanakuwa nyuma washambuliaji vinara, wanaingia ndani. Tumezoea mawinga wakishambulia namna hiyo, wakiingia ndani tunasema ku cut in. Wanashambulia kwenye half spaces, mashabiki wao washakuwa wazoefu na maneno, sio? Sasa kwa Simba mabeki wao ndo wanaingia ndani. Umeshaelewa? Washambuliaji, viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni, mawinga huwa ndo wakati mwingine wanaenda kuongeza mapana ya uwanja au nao wanaingia ndani. Wakiingia ndani wanazidi kuongeza idadi pale ya wao katika kushambulia, mnakuwa na wakati mgumu, wanao suffocate. Sasa ni kwa mtindo huu ndio maana unakuta Mohamed Hussein Tshabalala tayari ana goli, ana assist mbili, Kapombe ana goli, ana assist ile alompa Steven Desse Mukwala. Na leo hii katika mechi dhidi ya Mashujaa hao wote wawili Kapombe, Tshabalala, muda mwingi wa mechi walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja ndani wanaingia mara kadhaa. Sasa nini kilichotokea kuelekea mwishoni mwa mechi, baada ya aina ya uchezaji niliotoka kuelezea, ambao Simba wanamiliki zaidi mpira, wanacheza zaidi katika eneo la Mashujaa, alafu Mashujaa wanashambulia kwa kushtukiza. Kuelekea mwishoni mwa mechi, dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa 6, Mashujaa inaonekana kana kwamba walishaona mechi imeshaisha. Umeshaona?
Yaani kwamba nyepesi kwao.
Washavuna pointi. Yaani mpango kazi wa Mwalimu Baresi, yes, ulionekana kufanikiwa kwa sababu silikuwa bila bila.
Pointi moja sasa.
Mpaka dakika za nyongeza zile 6 za nyongeza, ndipo ambapo ikapatikana kona. Ilipigwa kwanza kona fupi, ikachezwa tena ikawa kona tena. Ilipopigwa hiyo kona ambayo ndio Steven Desse Mukwala sio akafunga. Amefunga katika mazingira ambayo wachezaji wa Mashujaa walikuwa idadi ya kutosha, wengi. Golikipa wao Johora alikuwepo, lakini mpira unapigwa, hakukuwa na jitihada za kutosha kuruka na Steven Desse Mukwala kwenda kucheza huo mpira.
Kwa pale pongeza kwa Stephen.
Kwanza Steven Desse Mukwala namna alivyoruka na kuganda fulani kama Ronaldo style.
Ameenda juu afu akausubiri.
Yes, lakini wakati tukimpongeza Mukwala, walinzi wa Mashujaa nao wana lawama zao, hawakufanya kile ambacho walikuwa wamekifanya katika dakika zote zilizobaki za mchezo kabla ya tukio hili. Mashujaa leo walikuwa wazuri sana katika kuzuia, lakini kwenye tukio hili hawakuruka vya kutosha. Ni kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika, miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, timu yoyote katika ligi kuu wachezaji wake, timu nzima inapaswa kuwa tayari kimwili na kiakili. Yani unatakiwa uwe physically fit, mentally fit katika muda wote wa mchezo. Mashujaa kuelekea mwishoni mwa mechi walikuwa nje kifikra, walikuwa tayari kimwili, kiakili hawakuwa tayari. Ukishakuwa hauko tayari kiakili na mwili nao unakataa. Sijui unaelewa vizuri. Nashawishika hivyo kwa sababu namna nzuri waliocheza katika dakika 90 za kawaida, zile dakika 6 za ziada kwenye tukio hili la kona hasa hawakuruka. Wakati wao hawakuruka, Steven Desse Mukwala karuka vizuri sana kwa akafunga. Matokeo yake hilo bao miongoni mwa reaction za uwanjani ni kana kwamba mechi ilikuwa ishaisha na kuaje refa ameongeza muda. Yaani kwa nini filimbi ya kupulizwa? Hapana. Mpira wa miguu ni mpaka filimbi ya mwisho ipulizwe. Dakika hata zikiongezwa zina manufaa kwa timu zote. Kwa nini wao wasizitumie kupatia bao? Unaona hivyo. Lakini pia kuna ushahidi kwamba wao hapa Mwalimu Baresi na benchi la ufundi la Mashujaa wanatakiwa wafanyie kazi, kwa sababu kwenye maeneo mengine inaonekana timu iko vizuri sana Mashujaa. Ndio inayokuambia dakika 90 mpango kazi wa Mwalimu Baresi kwa binafsi nilivyoona ulikuwa umeenda vizuri, kwa sababu Simba wanamiliki mpira lakini hauna madhara katika matukio ya mwisho kuweka mpira wavuni. Zile nafasi chache walizopiga, kipa Jola alicheza, wakati mwingine mabeki akina Baraka Mtui wanacheza, lakini sasa kifikra wakadhurika. Ushahidi mbali na tukio la leo ambalo wamepoteza pointi 3 kwa kutokuwa tayari kifikra kumaliza mechi. Mechi iliyopita waliopata sare ya 2-2 na Fountain Gate, walikuwa wanaongozao mabao mawili mpaka dakika ya 90 plus wakawa nje ya mchezo, Kiimbo akawadhuru, ikaisha 2-2. Wakapoteza pointi 2 kwa sababu walikuwa wao wameshinda hiyo mechi. Dakika 90 plus pale kwa raha Manyara, mechi ilisha 2-2. Mechi na Singida Black Stars Walikuwa mechi inaenda kuisha dakika 90 plus, akaja kaua Maarufu Chakei. Wao walikuwa wanaamini mechi imeisha. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo ushahidi kwamba Mashujaa anatakiwa afanyie kitu eneo hili. Vinginevyo, yes, mimi mbali na mambo mengine huu ni mmoja wapo.
Ndio udhaifu wao huo.
Kifikra, vinginevyo watalizwa sana.
Sawa.
Yaani kama hawatakuwa tayari kifikra kuhakikisha mechi inaisha baada ya filimbi ya mwisho ya refa, sio wao kuamini kwamba hapa mechi imeisha, itawadhuru na wanakuwa hawajitendei haki kwa sababu wanacheza vizuri. Hussein na mashabiki wako, ni kwamba kabla ya mechi ya leo ligi nzima timu iliyokuwa inaongoza kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, Mashujaa ilikuwa inashika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza ni Singida Black Stars, walikuwa washafika na kupiga mashuti 99. Namba 2 ni Pamba.
Kwenye hii michezo 10.
Hapana, sio 10 tupu.
Au 8.
Kuna timu zimecheza mechi 10, kuna timu zimecheza mechi 9, timu zimecheza mechi 8.
8
Yaani 9 kwa mfano Singida Black Stars ilikuwa, unazungumzia Yanga mechi 8, Simba mechi 8, yani kabla ya mechi ya leo, Max Simba leo amecheza mechi ya 9.
na mechi 9. Yanga.
Mashujaa mechi 8, ila leo amecheza mechi ya 9. Kabla nimesema kabla mechi ya leo, timu iliyokuwa inaongoza kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga namba 1 ni Singida Black Stars bila kujali idadi ya mechi. Wamepiga mashuti 99 Mashujaa. Amini Singida Black Stars. Ya pili hapa huwezi kuamini. Najua mashabiki wako, watazamaji wako watashangaa kidogo. Ya pili Pamba Jiji ya Mwanza. Ya pili kwa kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti. Nipiga mashuti 90 Pamba. Ya tatu Mashujaa mashuti 88, 39 mlenga lango, wakawa wamefunga mabao 9, wameruhusu 5. Simba hii ya sita ilikuwa kabla ya mechi ya leo. Yenyewe mpiga mashuti 73, 39 mlenga lango kama Mashujaa. Lakini Simba katika 39 imefunga mabao 16, imeruhusu 3. Kwa hiyo wakati zinaenda kukutana, Simba ni timu ya pili kwa uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu katika mashuti 73 walifunga Simba, wamefunga mabao 16, ambayo tunasema goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 22%, ndio ya pili. Ya kwanza Fountain Gate, hapa nayo watu na washangaa, wanatarajia ukitaja ya kwanza itakuwa Yanga, Simba, Azam. Hapana, ni Fountain Gate ya kina Selemani Mwalimu, ya kina Kiimbwa, ya kina Ambundo. Wao walikuwa mpaka sasa, sababu hawajacheza leo. Wamepiga mashuti 65, 30 yamelenga lango, wamefunga mabao 19, ndio timu ya mabao mengi kuliko yote kabla ya mechi hizi zinazochezwa za raundi hii. Matokeo yake wao walikuwa wamebadilisha nafasi kwa mabao kwa 29%. Simba ya pili. Lakini Mashujaa wanapiga mashuti mengi. Mechi ya leo waliachana na habari hiyo, wao waliacha kwenda kushambulia shambulia kwa sababu wanajua wanacheza na Simba, Simba timu bora kwenye eneo la kiungo wako vizuri, lakini wakaikamata vizuri Simba, umiliki wao mpira pamoja na mabadiliko yafanya, wakaingiza Deborah Fernandez Mavambo, bado walikuwa wanapata shida kulifikia lango la Mashujaa kupeleka mpira wavuni. Dakika ya mwisho kilichowaponza, Kapombe anasema jioni ndio ile ninalosema kwamba kifikra walikuwa wanaamini mechi ishaisha. Lau kama ungekuwa hawajaamini ishaisha, pengine wangepambana vizuri kucheza ule mpira wa kona, wakambania Steven Desse Mukwala, ingekuwa sare walioitaka. Lakini timu kubwa katika mazingira yoyote, kwa sababu ya wachezaji bora walionao, dakika yoyote ukilala wanakudhuru. Ndicho kilichotokea. Steven Desse Mukwala akaonyesha kile ambacho amekionyesha msimu uliopita katika ligi kuu ya Ghana, ambapo yeye alikuwa miongoni mwa wafungaji bora. Hakuwa namba 1, alikuwa namba 2 kwa ufungaji bora ligi kuu ya Ghana msimu uliopita, mabao 19, sio? Amini mabao 14, lakini alitoa assist 5 ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Hivi karibuni mechi na Namungo alionekana Steven Desse Mukwala, gari limewaka, amecheza vizuri sana. Leo kaingia kipindi cha pili, kawapa Simba pointi 3. Ndio timu kubwa inakuwa na wachezaji wengi wa kuweza kuwapa matokeo inapobidi. Yeah.
Hapo hapo tushikie MBWADUKE. Nataka unitajie man of the match kwako tumalize.
Kwangu mimi tatizo aliyecheza vizuri sana kwangu mimi kulingana na mipango kazi ya mwalimu alikuwa ni Yusuf Dunia Lwenge, lakini amekalishwa. Sasa unafanyaje? Unakuja kwenye timu iliyoshinda. Iliyoshinda aliyesababisha matokeo Simba ipate pointi 3 ni nani? Steven Desse Mukwala. Wa kwangu mimi ndo man of the match.
Striker refu kama goli. Striker refu kama goli.
Kwa mujibu wa wewe na Ahmed Ally. Kwani ukimsimamisha pale wewe na goli nani mrefu?
Kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Acha masiala. Ila ni mchezaji bora, na kwa leo kwa sababu aliamua matokeo ya mechi ni yeye. Namna alivyoruka kichwa chake akawa kama ameganda kama sekunde kadhaa. Kwa nini kwangu mimi naona ndio anastahili kwa man of the match.
Mimi nikushukuru sana MBWADUKE.
Shukran jazilan.
Nimeshiba.
Shukran.
Nimeshiba material.
Asante.
Bana mwana michezo, ni kushukuru kweli kweli kwa kile ambacho tumekizungumza hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nilikuwa niko na Ramadhani MBWADUKE mzee wa data. Sina la ziada, asante na kwaheri.